Lakini leo kama ilivyoelezwa na kama ada yetu ilivyo kwamba leo ni ufunguzi na mgeni wetu rasmi ni mwenyekiti wetu, mzee wetu na bingwa wa hili jukwaa, Babu Duni yupo, tumpe nafasi tumsikilize. Kwa hivyo kazi yangu hasa ni kumkaribisha yeye, lakini mimi kabla kumkaribisha au katika kumkaribisha, naomba niseme nukta moja tu, nayo ni ya kuwakumbusha ndugu zangu, kuwakumbusha Wazanzibari wote. Tumesema kwa ushuhuda na nyinyi nyote, kila mtu Zanzibar kaona kwamba nchi yetu inakoelekea, jamani, kama hatukusimama imara tukaikomboa tukaitoa katika hii reli inayokwenda kutumbukia, jamani, tutakula hasara sisi na vizazi vyetu. Leo tulipoyasema mwanzo, wenzetu walikuwa wakikanusha na wakasema kwamba wanaona kwa sababu kuna kazi zinafanyika, kunajengwa kila pahala. Lakini bahati nzuri tumesikia hata waliokuwa sisi wanasema kujengwa kunajengwa, lakini shida yetu kwanza matumbo. Umasikini umezidi, huu ni ushahidi wa kila mtu. Tulikuwa na wafanyabiashara wakubwa wengi, leo wengi wamehama nchi. Sasa sisi huwa tunasema kujenga na tujenge, lakini ikiwa tunataka kutibu matatizo ya wananchi, basi itabidi tukamwite Makame Nuhusi, maana Makame Nuhusi ndio peke yake niliowahi kumsikia mimi, sijui kama na nyie mshawahi kumsikia. Anasema yeye akichaguliwa, akipata, atayafanya majumba ya Michenzani yawe boflo na bahari iwe ndiyo supu. Sasa kwa hivyo tunasema na sisi kwamba sisi tunachokizungumza ni ukombozi wa nchi yetu, kwa maana kwanza nchi yenyewe irudi mikononi mwetu. La pili, nchi hii mamlaka yake yarudi mikononi mwa watu, yarudi mikononi mwenu. Mumchague mnayemtaka, mumpe serikali, mumpe mamlaka mnayemtaka, na halafu yeye, kwa sababu mkimchagua, serikali na nchi yenu ikirudi mikononi mwenu, basi mtaweza kumwajibisha. Kiongozi atawaheshimu, kiongozi atawaogopa. Hamtokuwa na kiongozi ambaye leo kishawakwapulia halafu yeye ni jeuri. Jeuri hii ni kwa sababu serikali na nchi yenu bado haiko mikononi mwenu. Serikali na nchi yenu imetekwa nyara. Tunachosema sisi, na naamini Wazanzibari wametufahamu sasa hivi, CCM, ACT, kila aliyokuwa Mzanzibari wa kweli, hata ukimwona hajafahamu, huyo ana mushkil. Kama tukimpeleka akipimwa vipimo vya DNA utasema ah, kumbe huyu siye. Lakini aliyekuwa wa kweli basi ametufahamu. Nyinyi si mmetufahamu? Sasa moja nimalizie la kuwahusia jamani, katika kutafuta haki, hii ni biashara moja ngumu sana. Ndiyo Mwenyezi Mungu alivyoiwekea ada yake. Sasa ikiwa kama mtu kavunjika moyo, huyo atakuwa wa ajabu kweli kweli, atakuwa hajafahamu tunachopigania. Na naomba mwende mkamzindue. Lakini na sisi sote Kwa umoja wetu, naomba kwenye kuandikisha kuna changamoto za ZanID tunazifahamu, na karibuni tuna vikao vya chama vya kitaifa, mtasikia msimamo na hatua ambayo chama chenu kitakwenda kuchukua. Lakini hili ni kiasi chetu, tunaomba mtuamini kwamba tutaendelea kulifanyia kazi. Tunalowadai nyinyi, usisikie umefanywa vitimbi kwenye kuandikisha ukavunjika moyo. Wallahi utakuwa mtu wa ajabu kweli kweli. Manake ni sawa sawa na kwamba una adui yako halafu ukanywa sumu wewe ukategemea yeye ndio afe. Jamani, si utakuwa mtu wa ajabu? Sumu umekunywa wewe, afe vipi adui yako? Utakufa wewe, safari unayokwenda atafika yeye na ataendelea haya tunayoyaona leo. Kwa hivyo mimi niwaombe kwamba kama ulikuwa na wasiwasi, kama ulikuwa unasema hayawi, inshallah sisi tunawahakikishia viongozi wenu, sisi tunayajua yanayoendelea ndani, yanayoendelea nje, lakini tunawahakikishia kwamba safari hii inshallah 2025 tunakwenda kuikamilisha. Naomba nirudie tena, 2025 inshallah tunakwenda kuikamilisha.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.